Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Nikueleze kuwa baada ya kipigo cha Yanga katika soka la Tanzania, hasa kwa kuendelea kusuasua kila kukicha kutoka sare pamoja na kupoteza mechi ambazo ndio furaha ya watani wake wa jadi, yani Simba, ambao kwa sasa inaendelea kupepea ikiwa na tofauti ya mechi tatu kibindoni. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara hakukaa kimya, akaamua kutoa nasaha zake, hasa baada ya hapo Machi 7 uongozi wa Yanga kutangaza kuvunja benchi la ufundi. Akaanza kwa kusema, na hasa zangu kwa watani zangu, kama hujajua tatizo lako katu hauwezi kufanikisha utakacho. Hata hadi sasa watani wenzetu utopolo hawajajua wapi walipojikwaa kila siku na kila siku wakishajua Simba itakuwa mbali mno. Niwaambie siri watani, shida yenu kubwa mnataka kushindana na Simba ambayo misingi ya timu ishajengwa kitambo. Hamkubali kuwa ni bora maradufu ya timu yenu kwa sasa. Hamkubali kuwa tuna management very strong kuwazidi, lakini hamjawahi kuelewa ni sura ya Ghalib tu. Bila yeye kabla mngekuwa na nafasi ya 10 muda huu. Hamjawa bado na uongozi wa kushindana na bodi ya Simba. Pia mmekosa uongozi au mtu kama Haji anaweza kutoka katika public na kuwatuliza washabiki pale hali inapokuwa tete. Na haya yote hayawezekani kufanywa katika muda mfupi kama mnavyoidhinisha huko kwenu. Pepo tunalitaka lakini halipatikani bila kufa. Hebu shikeni haya maneno kutoka kwa mtu msiyempenda. Siku moja yaweza kuwa siti. Kubalini kuwa chini yenu kwa sasa, kisha mtengeneze timu na msiamini sana redio na headline zinazowaaminisha nyie ni bora. Kubwa, rudini nyuma, mvute kasi ya kutufikia tulipo kwa spidi ya mwanariadha. Hapo mlipo kukimbia kwa kushindana na Simba hamtaweza hadi kiama. Mnasajili wachezaji wasiopungua 20 wapya kila mwaka. Hili hapa kokote dunia. Mbaya zaidi, mnaanza kuwapamba hata kabla ya kuingia uwanjani. Mnawapokea kifalme ili hali hata utumwa hawatastahilia. Ah, nisiwachoshe na stress zenu bure. Jumba bovu la polisi likaja kuniangukia mimi. Kocha Kaze, ndiyo maisha ya soka yalivyo bro, akamwambia kocha Kaze ambaye tayari amekwisha kutimuliwa katika kikosi cha Yanga. Hai, hizo ni ngendembwe nyingi ambazo zinatolewa kwa sasa na kejeli mbalimbali zinazotolewa kwa wanayanga, na hasa hii imetoka kwa msemaji wa klabu ya Simba, mtani wa jadi wa Yanga. Hayo ni mengi ambayo mengi yanatokea katika soka, na sisi Elikunda TV tutakuwa kwa wakati wote kukuletea na kukuhabarisha matukio yote ya kimichezo, burudani na mengineyo. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.